Labda na mtu mwingine unaweza ukamweleza.
Matatizo yenu nyie ni sawasawa ni ya kwangu mimi.
Unajuaje kama mimi nina matatizo?
Sina muda mrefu sana wa kuupoteza. Nachodai unipe hati ya nyumba.
Sasa unavyodai hati ya nyumba unamaanisha nini? Hali ya kuwa unatambua hata 40 ya baba haijamalizika toka kufariki kwake. Leo unadai hati, unamaanisha unazipenda sana hati kuliko baba yangu.
Mimi na 40 wapi na wapi baba? Aliyekufa ni baba yako wewe, mi baba yangu yupo. Wewe ndio unatakiwa usubiri 40, sio mimi.
Mbona unazungumza maneno makali sana? Huu msiba sio wa kwangu tu, hata pia unakuhusu mama yangu.
Mimi haunihusu. Nishakwambia tangu awali. Sitaki maelezo marefu. Nipe hati ya nyumba niondoke. Hizo 40 zako sio nini, utasubiri wewe uliofiwa.
Sawa mama yangu. Labda nizungumze kitu kimoja ambacho kitambue. Au nakitambua lakini unakipuuzia. Kabla ya baba yangu kufariki, kipindi anaumwa, hizi mali zote amenimilikisha mimi. Kama utambue, basi ndio hivyo.
Oh.
Hizi mali kwa sasa zipo mikononi mwangu.
Baba amenimilikisha mimi hati. Anakumilikishaje wakati mimi na baba yako tunaanza na kuoana, hata yai lako bado hata sijalijua. Leo anakuandikishaje hati? Wewe unajua mali tulivyozipata? Mpaka nakupa hati. Amekudanganya.
Sawa mama yangu. Kipindi ananikabidhi mali baba yangu, sikuwa peke yangu. Ndugu, marafiki, pia na majirani walikuwepo. Sasa ningependa uwe na subira. Hiyo siku ya 40 ikishafika, uje uyaseme maneno hayo mbele ya ndugu.
Kwa unanitisha?
Hapana, sina maana hiyo.
Unanitisha kwamba niogope au ndugu sijui atakapokuwepo hiyo siku nisiongee kitu kwamba ndugu wapo? Mimi siogopi, hii mali yangu.
Hapana. Sawa.
Afu ni mtoto mdogo sana. Yaani vitu vya ndani sijui hata unavijua juaje, unataka kupambana na vitu ambavyo huvijui. Sawa. Mimi nitaisubiri. Sijui ni 40, sijui 50, sijui 60. Ila nitakachokufanya au utakaokusahau katika maisha yako, umepachoka hapa ndani.
Chanzo risi unanifanya nakosa amani, chanzo risi unanifanya nakosa furaha, chanzo risi unanifanya nakosa amani, chanzo risi unanifanya nakosa furaha.
Mtoto pekee kwenye familia, uliswa baba unanisumbua, mama yangu akambo hataki kuelewa, masharti mazito niliyopatiwa, ninavyofanya ni zaidi ya unyama, ni zaidi ya unyama, ninavyofanya, nafsi yangu inaumia sana. Ooh, ooh, ni mateso.
Lakini baada ya pale ulirudi tena kumwangalia mazingira ambayo ulimwacha?
Nimerudi sana kama mara tatu, sababu nimeenda mazingira yale ambayo nilomwacha pale kutahola, nikaingia mtaani kama anaweza nikakumbana naye.
Ah, ese Mopela,
Ndio.
najua wewe na mimi au nyie na mimi tushakuwa kitu kimoja sasa hivi. Tumekaa pale nyumbani muda mrefu, tumekuwa kama ndugu. Matatizo yenu nyie ni sawasawa ni ya kwangu mimi, na ya kwangu mimi ni sawasawa ni ya kwenu nyie. Mimi sitosema kwamba nina uwezo wa kukusaidia, lakini nitaomba tu nikuulize kama wizi umeacha au bado unaendelea.
Nataka mimi nikuhakikishie Wizi nimeacha tokea siku ile iliyotokea ile tukio lile. Mimi nishaacha mambo ya ukabaji, niko serious ninachokwambia. Na sasa hivi ukiona kazi mtaani, hata ni ya kuchimba choo, ndilia nishtue. Hata ukiona kazi ya kusaidia fundi ya wajenzi hao, hebu naomba uniunganishe mimi niingie kwenye hizi kazi. Udokozi ndo nimeona sio mzuri. Mpaka sasa hivi ndugu yangu kapotea, sijui yuko wapi kwa sababu ya huu udokozi. Serious kabisa, mimi nimeacha kazi ya wizi. Sasa hivi nataka niunganishe mtaani na mimi nifanye kazi zangu.
Sawa, nimefurahi kwanza kusikia hivyo. Sasa mimi nitahakikisha nitatoka na wewe mguu mmoja wangu mmoja wa kwako, mji mzima tutahakikisha tunamtafuta ndugu yetu.
Sasa
Na hata ikiwezekana mji huu tusipomuona, tutajua twende na mji mwingine kwa ajili ya kumtafuta ndugu yetu.
Nitashukuru.
Lakini pia wazo ambalo nipo nalo, kabla hatujaanza kumtafuta, naona twende tukatoe kwanza taarifa kwenye vyombo vya usalama ili nao wajue wanatusaidia vipi. Sisi tutakapoendelea kumtafuta, nao kule wanatafuta. Tukiwa tunatafuta wote, basi Mungu anaweza akajalia tukampata ndugu yetu.
Basi nimekuelewa. Hilo ni wazo zuri sana. Na maana sisi tukitafuta mtaani, wao wanatupa kampani, nao wanafanyaje?
Wanatafuta.
Wanatafuta.
Ndio.
Basi hilo kaka, nishakuelewa.
Sawa.
Nashukuru kwa kunikubalia, nikuhakikishie mimi hizi nimefanyaje? Nimeacha. Kwa sasa hivi naomba usinitupe mkono kakaangu, ukiona kazi mtaani we nishtue, Mwepela, kuna kazi ya kuchimba choo.
Kuhusu swala la kazi niachie mimi. Mimi nitahakikisha nitakutafutia kazi nzuri ambayo itakusaidia kupata riziki zako za halali. Utafanya kazi, utapata riziki zako za halali na maisha yako mengine yataendelea kama sisi tunavyotafuta riziki zetu kwa halali.
Nitashukuru kaka.
Najua niliongea na wewe mambo mengi sana kuhusu swala la wizi, ila kama leo umenihakikishia kweli umeacha basi na mimi nakuhakikishia nitakuwa na wewe bega kwa bega.
kabisa,
Tumalize haya matatizo, halafu tuingie katika swala la utafutaji.
Basi haya, hakuna shida, mimi nishakuelewa. Mimi nipo hapa, sema ngoja nimwite kakaangu.
Ndio.
Kama unaingia kwenye shughuli zako, Basi wewe ingia, mimi nipo nimetulia.
Ndio. Basi hamna shida, mimi ngoja niingie kwanza mtaani nikaendelee na harakati zangu. Jioni tutakutana nyumbani, tujue tunaanzia wapi tunamalizia wapi.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi hakuna shida.
Basi hamna shida, tupo pamoja.
TANGO KHAN. Tango.
Jina langu umelijuaje? Na nikiangalia wewe kwenye macho yangu ni mgeni na ni mara ya kwanza kukuona, na isitoshe hapa nimepita sijaona mtu. Sasa nashangaa naitwa na mtu ambaye simjui, nageuka nyuma nakutana na mtu. Wewe ni nani na jina langu umelijuaje?
Wewe si mtoto wa mtaa huu?
Hujakosea, ni mtoto wa mtaa huu.
Basi na umepita hapo, ulikuwa na mawazo sana, ndio maana ukuniona.
Hujakosea dadangu, nilikuwa nipo kwenye mawazo sana. Umelijua jina langu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zurat.
Oh, Zurat.
Yeah.
Jina lako linafanana na muonekano wako, hakika umependeza. Sawa, umeniambia unakaa katika mtaa huu. Wewe ni mtoto wa nani au unakaa nyumba gani hapa?
Mimi ni mtoto wa Mashedi.
Mama Shedi?
Huyu huyu Mama Shebi wa mtaa huu ambao mimi naujua.
Huyo hujakosea.
Sawa, ila pia inaonekana wewe ni mgeni katika mtaa huu, na kama ni mtoto wa Mama Shebi, inaonekana wewe hujakuwa hapa na hata kusomea hujasomea hapa.
Ni kweli.
Sijakosea? Ndio maana nimeshindwa kukutambua. Nashukuru sana kukujua, ila sawa, acha mimi niwahi kwenye safari zangu huko. Naamini kama utakuwepo katika mtaa huu tutaendelea kukutana. Nashukuru sana kukujua Zulat.
Sawa, ila Tango, najua una matatizo sana, ila usijali, nitakusaidia.
Matatizo? Mimi na matatizo? Umejuaje kama mimi na matatizo?
Wewe niamini, nitakusaidia.
Sawa, utanisaidia. Nataka niweze kujua umenijuaje kama mimi nina matatizo na ni matatizo gani?
Nimekuambia hivi, una matatizo na nitakusaidia.
Sawa, hayo matatizo ambayo umeniona nayo mimi katai. Je, utanisaidia lini? Leo, kesho, muda huu au muda gani ambao matatizo ulioniona kama unaweza kunisaidia?
Niamini hivyo tu, nitakusaidia. Bye.
Ni wewe. Kila nikija muda nakuta na mawazo. Nikikuuliza una shida, ah, sina shida. Unaumwa, siumwi. Alafu mimi sijakuzoea hivi.
Unakuwa kama sio muelewa. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, hii ni mara ya tatu nakwambia kuwa kuna matatizo ambayo yananikabili. Haya ni matatizo ya kifamilia. Kuna muda ikishafika nitakwambia kama mpenzi wangu, lakini kwa sasa hupaswi kujua chochote kile.
Yaani huwezi kuniambia kinachoendelea humu ndani. Ila sawa. Naelewa kila kitu kinachoendelea humu ndani. Najua kila kitu kinachoendelea humu ndani. Na hayo mawazo yanayokusumbua, naelewa unawaza nini. Ila kama unaendelea na mawazo yako sawa, huwezi kuniambia sawa. Kuna mtu unaweza kumwambia, sio mimi. Unanificha mimi mpenzi wako, labda na mtu mwingine unaweza kumweleza, ila sio mimi. Kitu unachonificha hicho, kitu unachonificha mimi tayari nishakijua, na kama nishakijua huwezi kuniambia ukweli, hutaki kunishirikisha, basi endelea, endelea na siri yako hiyo hiyo, yaani baki nayo, usiniambie chochote. Yaani siku ukiniona sasa ni muda mwafaka, utaniita utakuja kunieleza, ila sio unaniita na kukuta na mawazo. Umenielewa? Nahisi umenielewa.
Happy. Yaani kuna muda unatakiwa kuwa mwelewa. Nishakwambia hivi ni vitu ambavyo vipo katika maisha yangu, lakini vitakaa sawa muda si mrefu nitakwambia. Sasa kuna haja gani ya kuweza kupanic kiasi cha kwamba wewe hutaki kusikia, huambiliki? Yaani unamaanisha kitu gani?
Hujanielewa kitu hapo? Umeongea Kiswahili hapo? Kitu hujakielewa hapo? Umeona sio muhimu, huwezi kuniambia, na kuna mtu unaweza kumwambia, basi sawa, endelea na mawazo yako.
Chanzo hisi unanifanya